Karibu.
Asante shemeji.
Vipi, mbona saizi?
Nilijua leo hautakuwepo.
Leo nipo shemeji. Leo sijatoka kabisa.
Sawa. Nilikuwa na shida shemeji yangu, naomba unisaidie.
Shida gani tena hiyo shemeji?
Naomba unisaidie. Kwa sababu rafiki yako hayupo sawa. Kwa ndio maana nahitaji wewe unisaidie.
Shemeji, uko sawa wewe?
Nipo sawa.
Naomba unisikilize, sawa? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimejua kwamba umekuja hapa ulikuwa na shida maalum ambayo mimi naweza nikakusaidia. Shida ya muhimu, afu unakuja kuniletea mambo ambayo, hebu ngoja. Siwezi nikafanya hicho ambacho unataka mimi nifanye. Sawa? Siwezi. Wewe ni shemeji yangu na Makavu ni rafiki yangu. Kwa hiyo naomba ujiheshimu. Na kuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima. Basi na wewe unaomba uniheshimu kama mimi ambavyo nakuheshimu. Sawa? Na kama hauna jambo lolote la muhimu ambalo limekuleta hapa, naomba uondoke.
Mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu. Oh, haina maana kujua thamani ya mume.
Bora nimekutana na wewe. Za saizi shem.
Niambie shemeji. Safi, kwema?
Kwema mzima?
Mimi mzima.
Samahani shemeji yangu.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie lakini naomba usije ukanifikiria vibaya.
Jambo gani shemeji? Au niokopesha?
Leo nilikutana na Samata. Kwenye mazungumzo yetu kupiga naye story, akanambia kuwa mkeo anatoka na Alama. Mimi lile jambo likaniuma, nimejisikia vibaya kwa kweli kwa sababu wewe nakufahamu. Nikaona sio vizuri na sio vyema, bora nije kufanya kukwambia.
Shemeji, kitu anachokizungumza ni cha kweli?
Kwa hiyo Shem, mimi toka lini nikakufuata wewe kuja kukwambia uongo au kukwambia vitu vya kinafiki? Mimi hapa nikwambia nimekutana naye kwake na nilienda kwake. Ndio kwenye kupiga story akanipa hizo habari. Na hivi leo kwenye story zetu na akasema hivi leo Lama na huyo mkeo wameenda kuonana. Na mimi imeniuma, ndio maana nikasema nije kukwambia kakaangu.
Huyu Lamso rafiki yangu. Basi sawa shemeji. Mimi ngoja niende. Si umesema kukutana naye sasa hivi? Ngoja niende.
Sawa Shem.
Kwa mwanangu Lamso, umeamua kunifanyia hivi, si ndio? Unaona mimi boya. Unaniweza. Alafu natambua fika kama mimi yule ni mke wangu. Yule si shemeji yako?
Mwisho juzi tumekuja nyumbani, umesema tufanye mpango wa biashara, tufanye hivi, tufanye. Kumbe na maana wewe unanizunguka, si ndio maana yake? Eh? Aya, tuchukulie mfano sasa, wewe sasa ndo mimi au mimi ndo wewe na kufanyia kitu kama hiko. Ungechukuliaje? Ungenionaje? Hivyo unajua maumivu unayopata kupitia kwa yule mwanamke, unajua shida nilizopata naye yule. Kwa hiyo mwanangu, kumbe kukaa kwako kimya unanizunguka mbele ya mke wangu, si ndio maana yake? Uswaiba umeweka pembeni, umeamua kuchiti na mke wangu, unaniona mimi boya, sifai au sio? Nimekosea nini? Mipango mingapi mimi naye tunafanya? Vitu vingapi wewe unanishauri? Kwa mimi mwenda azimu. Unazunguka mbuyu, si ndio maana yake? Ina maana utambui kama yule mimi mke wangu? Au kosa langu kukutambulisha kama yule shemeji yako, si ndio? Umevutiwa na nini? Ila poa. Haya maisha. Afu dunia ni kama mkanda unazunguka unarudi pale pale. Tutaonana. Alafu na huyu boya huyu atajua anachoenda ukipata.
Wewe vipi? Mbona mbio mbio huko? Kwema utokako?
Shoga yangu, wewe niache tu shoga yangu, kwa sababu yale ulionielekeza yote nimeyatimiza, ila sasa kilichonikuta ile namaliza tu kutoka kwa Lamso na mume wangu huyu hapa,
Kwa hiyo umefumaniwa?
ndio hivyo. Kwa hiyo hapa naomba uniache tu, maana najua mume wangu hautawezana naye. Kwa hapa naenda kwa shogangu yule Pinki nikamchukue ili twende kwa mume wangu akanijaribie kuomba msamaha.
Kwa kweli mimi mume wako hazihivi kabisa. Bora hata tungekuwa zinaendana ningeenda kuongea naye. Na anajua mambo yote nayoyafanya. Kwa hiyo anajua mimi nakushauri wewe. Kwa hiyo shoga yangu wewe wahi tu kamwambie.
Shemeji, samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Shemeji, mimi nilikuwa naomba msamehe rafiki yangu. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Hivyo msamehe mkeo.
We mbwa koma. Sitaki kusikia chochote kuanzia sasa. Wewe ndio unayempotosha mke wangu, anione mimi sina maana, mnafanya umalaya, anatembea na rafiki yangu kwa sababu yako wewe. Na mimi najua kila kitu. Kuanzia sasa nampa talaka yake, mimi naye tena basi, nampa mizigo yake, na hapa nyumbani sitaki kumuona tena.
Hapana, naomba unisamehe.
Shika talaka yako na hapa sikanyage tena.
Haina maana kujua thamani ya mume, haina maana kujua thamani yangu.
Sitaki nikuone tena ukanyage hapa.
Naomba nisamehe. Unisamehe. Mungu, naomba unisamehe. Pinki, nisaidie kumbembeleza mume wangu anisamehe. Naomba Mungu nisamehe.
Wewe mbebe malaya mwenzio kwenu.
Shetani talipitia. Mungu, naomba unisamehe.
Vipi?
Lamso, hivi unavyoniona nishapewa talaka na mume wangu ameshanifukuza. Hivyo nilikuwa naomba nje nikae hapa kwako japo wiki hiyo moja, kisha nitaenda nyumbani. Na hapa nimetoka kwa rafiki yangu huko, leo rafiki yangu amekuja mwanaume wake.
Yaani unahitaji kuishi na mimi hapa? Hivi wewe uone kama hilo litakuwa ni tatizo?
Kama tatizo shemeji tulisababisha wote, kwa sababu mpaka sasa ninavyoongea mume wangu mimi kashanipa talaka na kanifukuza.
Sasa kama amekupa talaka ndio uje uishi na mimi hapa? Kwa hiyo unataka uendelee kunisababishia mimi matatizo, si ndio?
Tambua wewe ndio ulionichelewesha. Tungefanya mapema na haraka, wala mume wangu asingenikuta hapa na haya yote yasingetokea, ila wewe ndio sababu.
Mimi ndo sababu.
Yeah.
Kwa hiyo umesahau, yani umesahau yote, si ndio? Yaani wewe ndio ulikuwa chanzo cha mimi kunishawishi. Wewe si umekuja hapa kunishawishi mwenyewe? Kwa mimi ningefanya vipi kama sio wewe kunishawishi? Maana wewe umenishawishi na mimi nikaingia kwenye ushawishi tukafanya.
Hapa mimi siwezi kuondoka.
Hivi unakisikia unachokiongea? Tena unatamka kirahisi rahisi tu kwamba unahitaji wiki moja uishi na mimi hapa. Wewe unahitaji yule mumeo aje anikate mapanga. Naomba unisikilize. Yaani mimi cha kukushauri sasa hivi ni bora utoke hapa uende nyumbani kwenu, kwa sababu nyumbani kwenu kutakuwa kuna usalama zaidi ya hapa. Pale ni kwenu, umezaliwa pale, watakupokea vizuri na hakutakuwa na tatizo la aina yoyote. Lakini sio wewe kuja kuishi na mimi hapa. Kiukweli siwezi.
Ndio mimi siondoki hapa, ndio nishafika.
Sasa kama uondoki, mimi siwezi kuendelea kubishana na wewe. Wala siwezi kuendelea kugombana na wewe kwa sababu mimi sigombi, siwezi. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kukaa hapa utalala hapo nje, lakini ndani kwangu hauwezi kuingia. Sio, umenielewa?
Nisiingie ndani kwa sababu gani?
Nasema hivi, ndani hauwezi kuingia, siwezi kuishi na mke wa mtu. Wewe ni mke wa mtu, mimi naanzaje kuishi na wewe hapa? Wewe unataka ujamaa wako aje aniue, si ndio? Tatizo limeshatokea, tafuta njia nyingine ya kusolve, lakini sio kuja kukaa hapa. Huwezi kukaa hapa nyumbani kwangu.
Ndio kusovu nimekuja kuishi hapa na wewe.
Wewe mwanamke wewe. Wewe, naomba utoke. Toka!
Afadhali nilivyokuona mke wangu.
Mama. Habari mama.
Salama za kwenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Yaani hapa safari hii ilikuwa kwenu, nije niongee na mke wako na mazungumzo naye.
Mke wangu?
Mbona unashangaa?
Mbona mama mimi mwanao nishaachana naye na talaka nimempa.
Unasemaje?
Tushaachana.
Mnaachanaje? Kwanza mimi najuaje kama mmeachana? Umempata wapi yule mtoto mpaka ukamwache huko unapopajua wewe? Unataka unione akili zangu, si ndio? Eh? Kwani yule unamchukulia kuku au unamchukulia nani ukamwache huko? Kwani yule si mkuta kwao yule? Baba, tuheshimiane.
Lakini mama, tushaachana. Na mizigo nyumbani kabeba, kasema narudi nyumbani kwako.
Mimi habari ya talaka sijui. Ninachojua hapa mwanangu yupo kwako na ninamtaka mwanangu. Mimi habari ya kumuacha sijui umefanyaje hiyo unajua wewe. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Mtaraka wangu, mtaraka wangu,
Eti umemwacha. We mpumbavu nini wewe? Namtaka mwanangu, naenda huku nikisharudi namtaka mwanangu nimkute. Sitaki maelezo yoyote.
Kama umeacha, kama umeoa, unajua wewe. Mimi najua mwanangu yupo kwako. Usijifanye ujielewe.
Mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka